TV, sisi ni sisi.
E bwana wewe, ni kama unavyoona tupo kwenye ule ule usiku uliokuwa unaongojea, na sasa hivi tunakwenda kabisa kufunga kipindi hichi cha kutoa tunzo kwa wasanii wa hapa kambini Nyarugusu. Wapo ambao wamefurahi, wapo ambao wamehuzunika, lakini asilimia kubwa mimi nakuletea stori za wale ambao wamepata kile walichokistahili kwa mwaka wa 2024. Na hapa niko naye Gatuso, mshindi wa tuzo ya comedian bora wa mwaka 2024, na nitapiga naye mastori. Bwana Gatuso, vipi?
Nashukuru Muislamu
Unashukuru Muislamu?
Aliye juu.
Aha, yani nataka kumaanisha kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu.
Ndiyo, Mola.
Bwana kwanza hongera.
Asante sana brother.
Hongera tena.
Na nsifu Yesu Kristo.
Nataka nijue kwanza swala moja. Unadhani tunzo hii imetokana na juhudi zako au imetokana tu na mitikasi ya moja hapa na pale?
Ni juhudi zangu brother.
Na umejisikiaje kushinda tunzo palipokuwa na wapinzani kama vile Kaluta Zezeta, nani huyu Jackson pamoja na Kifaru? Umejisikiaje kushinda tunzo?
Ya, nimejisikia furaha kwa kuwa nilipambana sana hadi nikafikia nani ishienda tunzo.
Ni kwamba ni mapambano yako ndio wamekufanya jasho lilovuja ndio hili linaonekana leo. Eh bwana, nionyeshe kwanza mashabiki waone tunzo yako kabisa, waione. Eh bwana, tunzo yenyewe ni hiyo hapo. Kama unavyoona tunzo yenyewe ya gold kabisa ambayo amekwenda kujishindia, amekwenda kunyakulia Gatuso Anyanga kama comedian bora wa mwaka 2024. Sasa bwana, tunakwenda kuzungumzia swala hili. Baada ya tunzo kugawika, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tunzo hizi zimeenda kimchongo zaidi. Kwa upande wako unalionaje hilo swala au unalisikiaje?
Hapana, tunzo hazijaenda, yani tunzo zimeenda sahihi.
Okay?
Zipo sahihi. Kila alopata tunzo amepambania kila ambacho amekipatia ile tunzo.
Okay.
Kwa hiyo tunzo zipo sahihi sana.
Vizuri sana. Okay. Eh bwana we, mimi nisio na mengi ya kupiga story, lakini wacha tu nikuache, lakini siwezi kutoka hapa bila kusema na hawa mapiskali wawili ambao wameniweka kati hapa. Naomba niwaulize moja. Dada vipi?
Safi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Umejisikiaje kuwapo siku?
Yaani nimejisikia furaha sana kweli.
Umekuja kama partner wa Gatuso Anyanga na mmeshinda tunzo, umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri kwa Gatuso leo kushinda tunzo. Hongera baba.
Eh bwana, Gatuso amekuja na bonge la mapartner. Sister vipi na wewe?
Poa.
Unaitwa nani?
Kivuruge.
Kivuruge.
Yeah.
Umejisikiaje kuwa na Gatuso pamoja na kuja naye lakini pia mmeshinda tunzo?
Najisikia vizuri sana, yani furaha nyingi sana.
Furaha nyingi sana.
Ndiyo.
Basi hongereni wote.
Asante.
Asante.
Eh bwana, mimi sina story nyingi za kupiga na watu hawa kwa sababu wapo wengi ambao wanatarajia kupiga nao story. Basi ngoja nikuachie na niwaache hao waende kwa amani, waende kusherehekea tunzo yao pamoja. Jamani, karibuni tena.
Asanteni.
Waambieni neno la mwisho watazamaji wa Moz Public TV.
Tunashukuru na wazidi kuandaa vitu kama hivi. Ule aliovunja tuzo ni bumbafu sana, akili yake inemo kitu.
Piga naye story mbili tatu, na sasa hivi niko naye Fisto Achumbo, mshindi wa tunzo ya mwanaume mwimbaji wa gospel mwanaume. Kaka vipi?
Salama.
Bwana, naona furaha imejaa kabisa, tabasamu linaonekana kwa mashabiki wa Moz Public TV.
Ya, tutafanyaje? Sikutegemea.
Bwana, umejisikiaje kwanza? Nataka nijue ile spirit ambayo imekuingia pale ulipokwenda kutajwa kwamba mshindi wa tunzo hii ni Fisto Achumbo. Umejisikiaje?
Kwanza walipotaja tu wanaume, mimi niliogopa sana, nilisikia moyo wangu ulidunda. Lakini kutajwa jina langu nilifurahi sana.
Moyo umeenda.
Sijui niseme ni furaha gani nilionayo, lakini Mwenyezi Mungu tu.
I say, furaha yako haiwezi kwamba inaweza kusemekana, lakini pia inajieleza kutokana naona tabasamu azikati, lakini pia tunzo hiyo hapa, tunzo kabisa nzuri sana. Naomba waoneshe mashabiki waone tunzo yako kwanza.
Ya tunzo hii hapa.
E bwana, hiyo ndo tunzo ya mshindi mwanaume mwimbaji wa nyimbo za Injili, na huyo ni Fisto Achumbo. Sasa bwana, kuna swala umepambana na watu ambao wanaimba vizuri lakini pia wakali. Hiyo furaha ambayo unajisikia kushinda tunzo pamoja na kupambana kote na watu wale, na kitu gani kimekuinspire zaidi? Kwa sababu kuna watu wengine wamekuja hawajatupia, wamekuja kawaida sana. We nimekuona umekuja umevalia vizuri sana, ni kama ulikuwa ushajua dokezo hivyo na kwenda kushinda au?
Hamna, mimi nilijua tu leo itakuwa siku gani. Kwa mimi niliona nije nimevaa tu hivi. Ya. Na nilijua ni sherehe ya usiku, nikaona nije nimevaa hivi. Kwa nilikuwa sina mategemeo yoyote yale. Kama ni kushindwa, kama ni kushinda, mimi nilikuwa nategemea yote.
Bwana, hongera sana tena.
Asante mzee wangu.
Hongera sana.
Haya, asante.
Bwana, mimi niseme asante kwa muda wako. Wacha niendelee kupiga story na wengine hapa na endelea kufurahia tunzo yako. Hongera sana.
Asante sana.
Haya. Bwana, huyo alikuwa ni Fisto Achumbo, mshindi wa tunzo za uimbaji wa Injili ambaye ni mwanaume, best male gospel artist. Sijui kama naongea vizuri, hicho ni Kiingereza jamani, tusameane. Mimi Kiingereza sipandi huko.
Moz Public TV, sisi ni sisi.